Rashid sahi, a simple thing.
Wewe mbona wewe hakukuse?
Rashid sahi mahali yako nilimuona, nilikuwa na yeye kwao. Sahi state yake it's very bad. Very bad. Anakaa depressed. Anakaa ni mtu hana future. Na ndio maana nilikuuliza a very simple question. Sahi Rashid atokee hapa, ama tuseme tumlete, ama tuende hata huko kwa mama Rashid. Tumpate tu, tumuone tu na aongee yeye mwenyewe. Atasema kile kitu yenye unasema.
Kuna kitu moja, kwa nini Rashid hakupigia mamake? Mulisema alikuwa anaogopa, sikatai. Mbona akanitumia mimi message, akaniambia enda mahali fulani, huko ndio niko. My best friend, kuna namba nimeweka.
So mbona alikuwa anakutumia?
Mimi sijui.
Because you have a deeper connection na yeye.
Mimi sasa hapo sijui juu sasa hizo maswali unaniuliza sijui ni kujibu aje. Sijui ni kujibu aje. Juu nitajibu swali uone kama najibu vibaya. So sijui.
Jibu tu. Why did Rashid use you? Rashid sahi, a simple thing.
Wewe mbona wewe hakukuse?
Rashid sahi mahali yako nilimuona, nilikuwa na yeye kwao. Sahi state yake it's very bad. Very bad. Anakaa depressed. Anakaa ni mtu hana future. Na ndio maana nilikuuliza a very simple question. Sahi Rashid atokee hapa, ama tuseme tumlete, ama tuende hata huko kwa mama Rashid. Tumpate tu, tumuone tu na aongee yeye mwenyewe. Atasema kile kitu yenye unasema.
Haina shida.
I'm asking, atasema because umekuwa ukijitetea sana.
Ataongea. Unajua Rashid si bubu. True or false? Atasema tena ni mtu mzima. Yeye si mtoto. Si ati ni age ya ati sijui 5 sijui 10. Rashid ni mtu mzima. Yeye mwenyewe atawaambia ukweli yote venye ilikuwa na venye iko na venye kuko. Mimi niliwaambia hata wakisema nirudishe nitamrudishia akisema na mdomo yake. Na kama alinipea in peacefully it's okay. Vitu zake kama atataka nitamrudishia. Na si mama yake aniambie.
Juu mamake hawezi kuambia kitu sikia.
Rashid atarudi normal. Si mnasema anakaa amechanganikiwa. Hiyo kuchanganikiwa itaisha. Umeshika. Yeye mwenyewe atasema. Yeye mwenyewe atasema. Juu yeye si mtoto. Yeye si mtoto. Atasema, nataka ile shamba yangu. Sawa, unaitaka yeye ndio hii. Hivyo tu nimpee title deed. Na sitampea ati ile ati ya kumpea shingo upande, nampea shika. Juu mimi nataka amani. Nataka amani kabisa. Na sitaki bwanangu aendelee kukaa huko ndani hivyo anakaa kaa ndani.
Oh. So bwanako ndiye juu yako ndani ndio maana umeamua. Ndio maana umetaka amani vile inafaa.
I need peace. In fact, I need peace. Rashid akiitisha shamba yake nitamrudishia. Na kurudisha kwake shika. Lakini ile story yote umepewa utapewa na Rashid. Hakuna kitu ati iko hivi iko hivi. Wacha Rashid kwanza atulize roho, pia kichwa yake itulie. Yeye si mtoto, ataongea maneno yote. Juu mimi sikumshika cha nguvu nikamwambia shika enda ununue shamba ama twende ukaninunulie by force.
Lakini nilisikia ulimshika cha nguvu kimwili.
Hakuna cha nguvu nilimshika. Huyo ni mtoto wangu na hiyo kitu nakurudianga.
Mkalala na yeye.
That is my son. Yaani ni mtoto. Kama venye naweza sema kama wangu.
Jua sana wewe.
Siwezi jipata. Huyo ni mtoto.
So uchungu yako ni nini kwa hii?
Uchungu yangu ni mnaona ni kama nina force things.
Nini inakuuma?
Na juu yeye ni mtu mzima, si mtoto, si kama Fred wangu wa kunyonya, akiambiwa twende hivi, kuku anabebwa hivyo. Rashid si mtoto. Ni mtu mzima.
So na pia uchungu yako pia inaongezeka wakati mwenye bwanako ako ndani ama nini?
Mimi nimesemaje? Hivyo mmeshika bwana wangu pale hakuna hatia, saa mimi sijui. I'm saying that. Na hata nimeenda kwa nyumba nimetafuta tafuta. Zile vitu za Rashid alikuwa ameacha kwangu ndio hizi, hata birth certificate zake ndio hizi nimekuja nazo.
Kwani ako na birth certificate mbili?
Huh?
Hiyo ni photocopy na nini? Na birth certificate original na photocopy yake alikuwa ameacha.
Huh? Hizo birth certificate, huh? Unaziona guys? Birth certificate sasa kani ni original?
Ndio hii original one.
Huh?
Ndio hii original one.
This birth certificate ya Rashid.
Hii ni photocopy eh.
Na hii ni photocopy.
Eh.
So my question, what is the essence of this? Hizi shida yake ni nini?
Hizo hazina shida, ni vitu zenye aliacha kwangu, hazina shida.
Eh? Mm.
Hazina shida. Ni vitu zenye aliacha kwangu.
Mm. Mhm.
Ndio maana nimeleta tena, isikuwe nilichukua birth certificate akuwe wangu.
So na hizo ni nini ziko hapo kwa hiyo nini?
Hizi ni karatasi zake. Hizi ni pepa zake.
Mm. Let me see.
So msiseme yeye alikuwa anamtaka akuwe wake. Sitaki issue.
Rashid Wanyama. So these are the birth certificates. Na hizi nasema ni karatasi za nini?
Hizo ni karatasi zake.
Passport, ID number. Mhm. Mm. Hii vitu zake za kwenda majuu uko nazo aje? Hizi vitu zake zenye alikuwa anaenda nazo majuu uko nazo?
Aliacha kwa nyumba.
Eh?
Aliacha kwa nyumba.
After ashatoka majuu ama?
Sasa mimi sijui alieka lini.
Eh.
Hata ni kutengeneza, nilikuwa natengeneza nyumba nikazipata. Sasa sijui aliachanga lini ama ni alienda akarudi akazieka ama kulienda, mimi sijui.
Na mbona ukaamua kuzirudisha?
Sijui, nataka peace. Isikuwe tena birth certificate zake ziko kwangu juu namtaka akuwe mtoto wangu. Ah ah. Nataka amani mimi.
Uko sure ni birth certificate yake original ama umetafutilia?
Original, si ndio hii? Si ndio hii iko wapi? Kuna original na nini na photocopy yake. Eh, ndio hii original one.
Why did you return these people? Are you on another mission?
Juu nataka kurudi. No, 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 no. I need peace. In fact, I need very big peace. Peace kubwa sana actually. Mimi sitaki furugu. Sitaki furugu. Sitaki furugu.
So you are doing this so that your husband can be released? Ama unatufunga macho nazo?
Si ndio hizo nimerudisha.
Eh?
Si ati hata ako na right ya kutoka.
Unafunga
Si Rashid amepatikana.
kwani Rashid alimshika?
Rashid,
Shamba amjaleta,
shamba sirudishi kama Rashid hajasema. Make my word clear.
naye bwanako hatoki kama
It's okay.
vitu zake hazijarudishwa.